Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Hey Tony, mimi nasikia njaa, nahisi kiu na nimechoka. Yaani bado ni mbali tufike shambani.
Usijali, tuko karibu kufika Karo. Ala, Karo, ona. Tamarillo Gardens. Kuna fish fillet, juice ya tamarillo na kuku kienyeji.
Tony, chakula, twende tukakule.
Twende, twende, twende.
Hey. Wiki hii tuko Kinangop, kaunti ya Nyandarua, eneo maarufu zaidi kwa ajili ya viazi na kabeji.
Lakini sioni dalili ya viazi wala kabeji hapa. Ah, magogwe, mti nyanya.
Hodi hapa.
Oh, karibuni, karibuni, karibuni.
Ah, haya. Yaani ni wewe
Ni mimi
Tunatarajia kukupata kwenye shamba lakini tunakukuta hapa.
niko kwa shamba na wakati mwingine niko mpishi.
kweli? Yaani unafanya zote mbili?
Zote nafanya, hii hoteli ni yangu.
Nasikia kiu.
Sawa sawa.
Hii ni juisi ya tamariro, tamariro.
Mwekee.
Inaitwa Tamarillo. Akinisaidie.
Wacha nikuwekee kidogo usikie.
Mwekee kidogo. Ni vizuri sana kukupata hapa Bwana David.
Karibu, karibuni, karibuni.
Sasa hebu tuelezee ukulima ulianza lini?
Asante sana.
Ukulima nilianza kama mwaka mmoja na nusu hivi. Nilipokuja pande hii ya Kinangop nilionelea ni vyema kulima na hasa nilime matunda ya tamariro kwa sababu matunda ya tamariro ina manufaa mengi kwa mwili ya mwanadamu.
Kwa nini? Kwa nini matunda?
Ama itaenda niko nazo, niko na miti kama 1000 ya tamariro.
Na uko nayo kwenye shamba lako?
1000.
1000 ya tamariro.
Ai.
Kama ni miti nyingi namna hiyo kuna changamoto bila shaka.
Kuna changamoto ya weather, ya matunda kukosa kutoka vile yanatakiwa, lakini yenyewe ni mzuri sana.
Sasa basi tungetaka tuandamane tuonyeshe ndio Karo pia mwenyewe ajione.
Kabisa.
Ajione mti huo unafanana namna gani.
Naam.
Okay, tutaandamana.
Na tuangalie ni kipi kingine kwa shamba ambacho tunaweza shughulikia na wataalamu wetu.
Okay. Sawa sawa,
Kweli kabisa.
Sasa
tutaandamana, lakini wacha kwanza nitoe mavazi ya upishi, nivae mavazi ya shamba.
mabadiliko.
Mabadiliko.
David Mugwanja, mkulima wetu, alikuwa mtunzi mrembeshaji ndani ya vyumba kabla hajastaafu. Alihamia kutoka Kikuyu kuja kwenye kiwanja hiki cha robo 3 ekari karibu tu na mashamba ya baba na kaka yake.
Aliamua kufanya ukulima wa magogwe au mti nyanya kwa sababu kila mtu alikuwa anazalisha kabeji na viazi. Na inapendeza.
Hii ni shamba yangu ya jikoni, ile ya mama. Hapa ndipo anatoaga spinach.
Ah.
Nzuri.
Haya. Na haya ndiyo matunda yangu ya tamariro sasa.
Karo, umejionea?
Nimestaajabu. Yaani hivi ndio huwa zinakaa?
Ndio haya.
Na sasa tunaweza enda muone hata ng'ombe.
Sawa sawa. Twende tuongoze.
Okay. Sawa sawa, hata niwaongoze.
Haya.
Na sasa hizi ndizo ng'ombe zangu na niko na kuku pia za kienyeji.
Ah,
Kazi nzuri sana.
Yes.
kabisa.
Umefanya kazi nzuri, lakini katika kila shamba lazima kuwe na changamoto za hapa na pale.
Ziko.
Lakini sasa sisi tuko na wataalamu ambao wako hapa na watakusaidia ili kuhakikisha kwamba uko shaped up. Lakini kwanza lazima tukite hema yetu tuanze kazi.
Tony, hatutakita hema kwa sababu naona ni kama nafasi ni kidogo.
Nilikuwa nimesahau.
Bwana Mugwanja, tunaweza kutumia ofisi yako?
Kuna shinda hata kidogo.
Aha, na nimesahau kuuliza, hizi ng'ombe zinakupa maziwa?
Mnazitumia. Zinanipatia maziwa, lakini ningetaka zinipatie zaidi.
Haya, tutashughulikia.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa tutaonana baadaye.
Baadaye.
Haya.
Tutaonana.
Haya.
Haya, okay.
Haya.
Mugwanja amepanda miti 1000 ya miti nyanya kwenye ekari yake ya robo 3. Kila baada ya wiki mbili anavuna kati ya kilo 70 mpaka 80 na kuziuza kwa shilingi 100 kwa kilo wanunuzi huko Nairobi. Pia anatengeneza kinywaji kizuri cha miti nyanya kwenye mkahawa wake, lakini ana changamoto, na mtaalamu wetu Sam Waikwa Kutoka Osho yupo hapa na suluhisho.
Hebu tuelezee kwa kifupi, kwa mtazamo wako, wakati unapofanya ziara kwenye shamba na kukagua kagua, ukitupa macho unajionea nini haswa?
Changamoto ile nimeona zaidi ni hii matawi kukauka na kuwa na rangi kama hii ni zambarau na tena matunda saa zingine zinakuwa dogo, badala ziwe kubwa, unaona tunda zimekuwa dogo, na maua yanaanguka anguka sana.
Yeah.
Yes.
Haya basi, bwana mtaalamu, unajua sasa tumekagua na tumetembea na wewe na tumejionea.
Ndio. Ndio.
Naona pia umejishikilia hapa majani kadhaa ambayo umejionea.
Yeah.
Lakini kwanza tuelezee kwa mtazamo wako ni yapi ambayo umejionea
Kwa mtazamo wangu tuliweza kuona shamba liko na kwekwe mingi.
na kwako zina uharibifu gani?
Kwekwe ziko na hiyo nguvu ya kuweza kuchukua chakula mingi kuliko mmea.
Kwa hivyo inadhoofisha mmea.
Inadhoofisha mmea.
Haya, kwa hivyo kokwe lazima zing'olewe.
Yes, kwekwe lazima zingeng'olewa. Mara mingi hatupendi kutumia jembe juu tunasumbua ile, tunachipua ile mizizi. Venye atafanya, atatumia dawa inaitwa Kick Out kutoka Osho. Hiyo dawa itaweza kufagia kila kitu, lakini haitadhuru mimea yake.
Uona kama miti yake iko karibu karibu ama
Yeah, ukiangalia kwa mimea yake akipanda, na ndio mara mingi Tony tunaambia wakulima watafute mtaalamu wakipanda, juu utapata mimea yake aliweka karibu.
Kwa hivyo anafaa kuacha nafasi ya kama futi ngapi?
Kutoka kwa mmea hadi mwingine inastahili kuwa futi 4.
Futi 4.
Futi 4. Na kutoka kwa laini kwa laini inastahili kuwa 5.
Right.
Haya basi, sasa tuambie kuhusu magonjwa ambayo umejionea.
Tukitembea huko tumeona magonjwa. Kuna mgonjwa wa kwanza tumeita mosaic virus.
Magonjwa.
Njia moja rahisi kwa mkulima yeyote, anachukua ile tawi kama ile yenye nimeshika hapa, unagongesha kwa mkono, utaona wadudu wakitembea.
Okay.
La pili,
Hawa wadudu ndio gani sasa?
hawa wadudu ndio tunaita thrips.
Thrips.
Yeah, utaona wakitembea. Wengine hata ukiangalia thrip ni wadogo sana. Huwezi waona vizuri kwa nini? Kwa matawi. Ukiweka kwa mkono utaona wakitembea. Wao wengine ni aphids. Aphids utaweza kuwaona kama itawi langu lenye tumetoa huko wakati tulikuwa tunatembea huko. Unawaona wako hapa. Na hawa wadudu wawili hawa wanaweza hiyo ugonjwa tumesema mosaic virus, wanasambaza. Wanaweza kuruka kwenda kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine. Juu hata mimea yake imekaribiana.
Ndio maana mkulima aweke nafasi.
Yeah, aweke nafasi.
Okay.
So ndio uweze sisi kama Osho ndio uweze kumaliza hawa wadudu. Wa kwanza wanaitwa aphids. Hawa unaona hapa.
Yeah.
Utatumia dawa inaitwa Oshothion.
Osothion.
Yeah, Oshothion.
Oshathion.
Yes.
Kwa sababu
Alafu unyunyizie kwa mmea au utanyunyizia kwa matawi?
Unanyunyizia kwa matawi. Yeah.
Aha.
Kuna mdudu mwingine tulisema anaitwa thrip.
Ugonjwa mwingine.
So hiyo tuko na dawa yake inaitwa Dynamo. Dynamo inaweza kumaliza hawa wadudu tunaita thrip.
Aha.
Utaweka 5 gram kwa 20 liters.
Sasa unanyunyizia wapi pia hiyo?
Okay.
Hiyo unanyunyizia bado kwa
Kwa
Matawi.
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 Yeah.
Sasa mkulima akitumia hizi bidhaa na alafu pia afanye usimamizi mzuri wa zao lake, matokeo yatakuwa namna gani?
Yeah. Yatakuwa mazuri.
Kwa mti mmoja kama huu mkulima anafaa kupata matunda mangapi?
Aha.
Moja, ukihesabu moja moja, anaweza kuweza kuharvest more than 50 kwenda juu.
Na unapata ngapi kwa mti mmoja?
Kwa kila harvest natoaga kama 10 kwa kila mti.
Si ni chini sana hiyo, lakini akifuatilia hayo.
Ni chini sana. Akifuatilia hayo hata atapata mpaka 100 kwenda mpaka juu.
Asante sana Sami.
Yes.
Natarajia kwamba mkulima atafuatilia maagizo yako, lakini utakuwa na yeye moja kwa moja kuhakikisha kwamba
Kabisa.
Aha.
yuko shaped up.
Kabisa.
Haya, asante.
Yes. Haya.
Haya.
Hivyo kama mkulima wetu atafuata ushauri wa mtaalam, anaweza kuongeza uzalishaji wake mara 5, boresho kubwa. Ni wazi kuwa shamba lake Mugwanja linakuwa kwa haraka sana, na kwa usaidizi wa Shamba Shape Up itakuwa hata kwa haraka zaidi. Kama alivyo mjasiriamali, kadri shamba lake Mugwanja linavyokuwa, ndivyo pia itambidi kufikiria namna ya kukinga mali yake. Wakulima wengi pembe zote Kenya wameanza kujikinga kwa bima rahisi na nafuu kuwalinda janga lolote likitokea.
Simon Kirunja ni mkulima kutoka Meru. Alianza tu kama alivyoanza Bwana Mugwanja na ana hadithi ya kumsimulia Mugwanja. Kirunja alianza kwa kuchukulia bima ng'ombe wake wa maziwa mwaka wa 2016 na mpaka sasa ameshapata malipo kuhusiana na utoaji wake wa maziwa. Tumemleta Bwana Mugwanja kwa shamba lake Bwana Kirunja hapa Meru. Mugwanja amechangamka kuwaona ng'ombe 40 wa Kirunja ambao wanampatia maziwa hadi lita 280 kwa siku. Kiwango cha juu kweli kupita lita 30 zake Bwana Mugwanja kwa sasa. Matembezi yake Bwana Mugwanja kwa shamba la Bwana Kirunja yatampa fursa ya kugundua kutoka kwa Bwana Kirunja kwa nini bima hii ni muhimu kwa biashara linalokuwa.
Umetuambia kwamba wewe pia ni mkulima wa ng'ombe, na una ng'ombe wangapi?
Na hata mimi ni mkulima wa ng'ombe, niko na ng'ombe watano.
Kisa ambacho kilikushtua sana pia ukashangaa sana.
Kuna mkasa mmoja nilipoanza hii ukulima wa mifugo. Ng'ombe wangu mmoja akafa.
Pole sana.
Na kuna mwingine alikuwa mgonjwa, nikauza akiwa mgonjwa na niliuza kwa bei kama ya kutupa. Nikaenda hasara kubwa sana.
Kwa hivyo hasara ilikuwa kubwa sana.
Hasara ilikuwa kubwa.
Bwana Kirunja, wewe ni mkulima ambaye ni shupavu sana.
Yes sir.
Tumeona ng'ombe wako wako katika hali
Yeah.
Wasafi.
nzuri, ng'ombe ni wasafi. Lakini sasa wewe umekinga kivipi hawa ng'ombe wako?
Nasikia uchungu.
Njia ya kukinga hii ng'ombe zangu, na hata tunafundisha hata kwa wale wengine wakulima wengine, lazima tutafute njia ya kufanya kuweka bima ya ng'ombe zetu.
Aha. Uliwakatia bima ng'ombe wako lini?
Miaka 7 ambayo imepita.
Na nini haswa ambacho kilichokufanya uonelea kwamba lazima uchukue bima kwa hawa ng'ombe?
Nilikuwa nimepata shida ya ng'ombe zangu. Kuna mmoja alikufa, alikuwa mgonjwa, mwingine sijui alikula msumari naye akaenda. Sasa nikaanza kufikiria nitafanya nini. Mpaka hata nikatoka nje sasa kwa masomo kufikiria kama nitaweza pata mtu ambaye anaweza nikatia bima
Sasa uonaje ya mambo ya bima?
Haya, nimeona haya mambo ni mazuri. Ni mambo mazuri, lakini ningetaka kuelezewa na watu wa bima wenyewe.
zaidi.
Kama ni
Una bahati sana. Manake leo tuko na mtaalamu wa bima ambaye sasa tutamuuliza hao maswali ambayo ulikuwa unataka kuuliza, kisha uanze shughuli za kukata bima. Ungetaka kukutana naye?
Ningetaka kukutana naye kabisa.
Yuko tayari? Twende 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 tumuone sasa.
Haya, sawa. Haya.
Asante sana Bwana Joseph kwa kufika hapa. Leo tuko katika shamba la Bwana Kirunja ambaye ni mkulima shupavu sana, hata ukiangalia ng'ombe wake, ng'ombe kwa katika hali nzuri. Alafu pia tuko na mkulima Bwana Mugwanja hapa ambaye angetaka kujua mengi kuhusu bima. Haya, uliza maswali sasa, yuko hapa.
Sasa Bwana Joseph, mimi niko na mifugo.
Naam. Yes.
Niko na ng'ombe kama watano hivi.
Mhm.
Mwaka mmoja uliopita nilipoteza ng'ombe mmoja kwa sababu ya magonjwa ya kansa, alikufa na nikamzika.
Mm. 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 Mm.
Lakini nilipokuja kwa rafiki yangu hapa, amenieleza mambo ya bima na akaniambia ameweka bima. Na aliponieleza nikaona wacha nikutane na wewe nielewe hata mimi mwenyewe, kwa sababu singependa kupoteza ng'ombe mwingine. Sasa ningetaka unieleze kinaga upanga.
Hii hasara huwa inakuja sana ya magonjwa na ni yale magonjwa ambayo mkulima hawezi akajizuia.
Yeah.
Na kulingana na bima ya ng'ombe wa maziwa huwa tunaangalia na tunasema ni yale magonjwa ambayo mkulima hawezi akajizuia.
Okay. Na sasa kwa mkulima kama Bwana Mugwanja akitaka kuanza kukata hiyo bima, tupeleke hatua kwa hatua, ataanzia wapi?
Utaratibu wa kukata bima ni rahisi sana, Bwana Mugwanja. Kama vile ambavyo unaenda kukata bima ya kama ni magari ama bima ya afya, ni rahisi sana. Unaanzia na kujaza fomu kwanza. Hiyo ni kama kupeana details za ng'ombe wako, unasema niko na ng'ombe watano na vali yake ni kama 1,000 kila ng'ombe.
Okay.
Alafu ukishajaza hiyo fomu unarudisha kwa kampuni ya bima, na wao sasa watakupatia quotation.
Okay.
Wakishakupatia quotation na ulipe ile pesa ambao wamekupatia hapo, alafu watatuma veterinary doctor.
Yes.
Huyu daktari atatembelea shamba lako, ajaze fomu ingine ambayo inaitwa vet health kwa kimombo. Ikirudishwa kwa kampuni ya bima, wanakupea policy document, unakuwa covered kwa mwaka mzima.
Haya basi, la mwisho, wewe ni mtaalamu wa bima na najua unaeneza ujumbe huu kwa wakulima. Kuna changamoto.
Changamoto kubwa sana ni vile wakulima hawajaipata, si wengi wamepata ujumbe huu wa bima ya ukulima, lakini ni vizuri tuweze kuelewa kwamba kama hujaelewa vizuri uweze kuongea na wataalamu, na unaweza enda kwa wataalamu ama kwa kampuni za bima Naweza kukuelezea jinsi ya kupata bima la ukulima.
Ama kwa mkulima ambaye amechukua bima. Na sisi tumefanya hivyo, tumeleta mkulima wetu hapa akakutana na mkulima mwingine hapa ambaye amekata bima na amezungumza na mkulima wetu, anaonekana amefurahia sana.
Nimefurahia.
Alafu pia akakutana na mtaalamu.
Ndio.
Na wewe pia unaweza pata maelezo zaidi ukiwasiliana nasi kwa kutupigia simu ukitumia kituo chetu cha huduma cha iShamba. Karibu tena.
Kwenye Shamba Shape Up.
Tupo Kinangop, kaunti ya Nyandarua, na tunamtembelea David Mugwanja. Awali alikuwa mtunzi mboreshaji ndani ya majumba aliyegeuka mkulima mwaka moja na nusu uliopita.
Tumemwonyesha mkulima wetu jinsi ya kuondoa wadudu kwenye magogwe au mtinyanya na tumetengeneza banda bora kwa ajili ya kuku wake wa kienyeji.
Lakini pia tunataka kujua kama tunaweza kuongeza uzalishaji wake wa maziwa wa ng'ombe wake na kumpa vidokezi vya kuboresha shamba la jikoni ili kwamba awe na zao bora kwa ajili ya mkahawa wake.
Basi bila kupoteza wakati wowote,
Twende kazi.
Mkulima wetu Mugwanja ana ng'ombe wa 7. Kutokana kwa watatu kati yao anapata lita 30 za maziwa kwa siku, lakini anataka kuongeza uzalishaji wao wa maziwa. Baada ya kukagua ng'ombe, mtaalamu wetu Francis Kamau kutoka Coopers anadhani maboresho kiasi yanahitajika licha ya kuwa mkulima wetu anafanya kazi nzuri, hususan kwa kuweka kumbukumbu ya uzalishaji wa maziwa na pia anawapa mifugo wake dawa za minyoo kila baada ya miezi mitatu.
Rekodi ni muhimu sababu zinakuongeza ule umakini wa kuwa na ng'ombe zako. Unaweza kuwa maybe pengine hauyuko kwa shamba, ukaachia mtu wa kuangalilia ng'ombe zako. Na maybe hata pengine umetuma daktari, ule mtu umetuma ataweza kuangalia zile rekodi na kuweza kuhudumia ng'ombe wako vizuri. Hakuna maneno ya kubahatisha.
bila yeye kuwako hapo. Aha.
Yeah.
Lakini umesema bila shaka uko na rekodi za maziwa.
Rekodi za maziwa niko nazo.
Kwa hivi sasa unapata maziwa kiasi gani?
Na napata lita 30 kwa ng'ombe tatu. Hizi zingine sikamui kwa sababu zingine ziko na mimba.
Aha. Kwa hivyo ng'ombe watatu wanakupatia lita 30.
Lita 30. Yeah.
Mtaalamu, ng'ombe watatu kutoa lita 30 ni mzuri?
Kwa mkulima mwenye anaanza, mwenye hajajua mambo mengi kuhusu ng'ombe, tunaweza sema ni maziwa mzuri. Lakini kwa kilimo biashara si maziwa mzuri.
Iko chini kidogo.
Iko chini kidogo.
Hera.
Kwa hivyo unatarajia ng'ombe moja kupatia lita kama ngapi?
Nilikuwa nafikiria ng'ombe moja inaweza nipatia lita 18 hivi mpaka 25, kitu kama hiyo.
Aha. Anaweza pata zaidi ya hizo 10.
Hizo hata zaidi unapata kabisa.
Aya, nikipata nitafurahia.
Sababu yule ng'ombe mwenye hata hujahudumia sana, ule ng'ombe wa kilimo biashara, unapata anaweza kupea maziwa lita 20, lita 20 na haujachoka sana.
Aha.
Okay.
Sasa ukiendelea sasa ukiwa na umakini ule, anaenda mpaka karibu 40.
Bwana mtaalam, lishe ya ng'ombe ni muhimu sana kwa utoaji wa maziwa.
Yeah.
Wacha basi niulize mkulima wetu, unalisha ng'ombe wako nini?
Ng'ombe zangu na zinakula silage na hay na concentrate.
Aha.
Yeah, concentrate, yeah.
Bwana Mugwanja, ile chakula unapea ng'ombe yako naona ni mzuri. Lakini tunazipea chakula aina ya carbohydrates peke yake. Na katika kilimo, ile kilimo ya maziwa, Kenya inatufanya tujue ni nini ng'ombe inakula, ni kujua maziwa inatengenezwa na nini. Maji unapea ng'ombe maji. Kitu yenye haupei sana sana nimeona ni protein hakuna kwa ile chakula yako.
Okay.
So inataka tuongeze ile protein pale ndio ng'ombe waweze kuongeza maziwa. Na kwa hivyo niko na bidhaa hapa inaitwa Kupakula. Hii Kupakula Advanced iko na ile protein.
Naona hata ng'ombe inaipenda sana ng'ombe.
Ng'ombe inaipenda, ni tamu sana.
Nimeisikia.
Iko na ile protein yenye ng'ombe wako wakikula wanaweza kukutengenezea ile maziwa.
Okay.
Aha.
Tena ile maziwa yako zenye inatoa si ile ati inakuwa maji tu, ni maziwa yenye inakuwa nzito.
Okay.
So Kupakula inakusaidia, ile silage unapea, ile hay unapea, hiyo chakula ya unga yenye unapea. Hiyo ukiongeza Kupakula pale ndani uko na uhakika uko na ile protein yenye inafanya hii maziwa yako iweze kuongezeka.
Na sasa mkulima atampa ng'ombe wake kupakula namna gani?
Sasa kwa hii Kupakula, Kama hizi ni kilo 5, unachanganya na ile gunia mzima ya kilo 70 ya chakula ya unga. Unachanganya vizuri, ndio ng'ombe kenye amekula leo ndio ataweza kukula kesho na kesho kutwa, sababu ng'ombe anatakanga ile mfuatanisho wa ile chakula. Yeah.
Na sasa akishafanya hivyo matokeo yake yatakuwa namna gani?
Matokeo ya kupea hii kupakula na ile mchanganyiko lazima ipelekana na ile silage yako. Kama muda wa wiki 2 hivi, hautakuwa umemaliza wiki 2, utakuwa umeanza kuona ile maziwa yako ishaanza kuongezeka.
Okay.
Wakati unakamua utaona ile maziwa yako inaanza kuongezeka.
Na akitazama maziwa yenyewe ataona yuko na uzito.
Maziwa yenyewe hata ukienda pale kupika chai unaona ile chai unatumia maziwa kidogo tu na inakuwa nzuri sana, chai nzito.
Aha, okay.
Yeah.
Haya basi, kuna bidhaa ingine ambayo mkulima anaweza tumia.
Kuna bidhaa ingine hapa inaitwa Diamond V. Diamond V ambayo inasaidia wale ng'ombe yako kuweza kutumia ile chakula wanakula vizuri.
Okay.
Unaendanga unazinunulia ile silage, ile hay, hiyo chakula ya unga, kupakula pia umeweka huko. Lakini ng'ombe lazima akule ile chakula aweze kusiaga ndio aweze kutumia ndani ya mwili wake. Sana sana tunapatanga kawaida hiyo haifanyiki. Unapata ng'ombe wako kwa ile zizi penye wanakaa, ile samadi ndio inakuwa nyingi. Kumaanisha ng'ombe wako wanabadilisha ile chakula yenye unaipea kuwa samadi badala ya kutengenezea ile maziwa. Na hapo ndio tunapoteza ile maziwa yetu, tunasema ng'ombe wako chini kimaziwa.
Na wajua hata mimi nikitazama hapa naona ng'ombe moja hapa ni kama amelalia kinyesi.
Nimeiona mpaka amekula na akatengeneza
Nakalalia.
Kwa hivyo ni kuoneshana ng'ombe chakula haisiagi, inasiaga kwa haraka, inapoteza.
samadi mingi. Kuna ile yenye inakosa yenye tunaitanga ile kusiaga chakula yake mzuri ndio iweze kuchukuliwa na mwili. Sasa ng'ombe hawapati kuchukua ile chakula vizuri, sasa mingi yake inaenda inapotea ikiwa kwa ile samadi.
Okay.
Na sasa ile Diamond V inakusaidia kuhakikisha ile chakula yote yenye umepea ng'ombe, ile kuchoka yote inafikia kwa ile mwili ya ng'ombe, anaweza kutengeneza maziwa. Na yeye mwenyewe anaweza kujikinga kimagonjwa
Kiafya.
Aha.
na anakuwa hata mrembo ukimwangalia, sababu ile chakula anakula ndio inatengeneza mpaka mwili.
Okay.
Yeah.
Aha, na mkulima atampa ng'ombe Diamond V namna gani?
Kwa ng'ombe moja kila siku unampea kijiko moja.
Yeah.
Wakati unampea ile chakula yako ya unga, unampea tu kijiko moja, unachanganya na ile chakula yake. Lakini kama wewe unatengenezanga ile chakula nyingi, unaweza tumia vijiko 8 kuweka kwa ile gunia ya kilo 70.
Okay.
Alafu unachota hapo kila siku ukipea ng'ombe yako.
Ah, sawa sawa.
Okay.
Yeah. Ulitueleza kwamba unapea ng'ombe wako madini.
Napatiaga madini.
Na hapa niko na madini.
Sasa unaona haitumii Diamond V.
Haitumiagi.
Unasikia sasa?
Diamond V hazitumii. Hata kupakura hazitumii.
Haya.
Kuna madini yenye inaitwa Macric Super. Sijui kama umeshaiona ama kusikia Macric Super.
Ah, nimesikia kwa redio.
Kwa redio umesikia. Sasa hii ni madini yenye inakusaidia kwa ule ng'ombe wa maziwa. Ule ng'ombe wenye unataka kutolea ile maziwa, ule mwenye tunataka aongeze afikishe lita 30, ndiye tunapea Macric Super ndio aweze kukuongeza ile maziwa.
Okay.
Unaweza mpea kwa kila siku, unaweza mchanganyishia kwa ile chakula yake anakula kwa kila siku, anahitaji kama gramu 200, na kama unaweza changanya kwa ile gunia ya kilo 70 unahitaji kilo 5 uchanganye kwa ile gunia, alafu unamchotea hapo kila siku.
Okay.
Lakini tunasemanga ukifanya hivyo vyote wewe ndiye umepimia ng'ombe ile madini. Lakini hatutakangi hivyo. Tunataka ng'ombe mwenyewe aweze kujipimia ile madini. Hivyo ni vizuri kama unaweza tengeneza mahali, kama ni karai unaweka hapo, unamwaga ile chumvi yako pale na ng'ombe anakula kwa hiari yake na kiasi chenye anahitaji.
Okay. Na hizi chakula zote kupakura na Diamond V na hiyo chumvi tunaweza changanya zote pamoja ama unapatiaga differently?
Hizi unachanganya zote pamoja. Kama ni kupakula unachanganya kwa kilo 70, kilo 5 kwa kilo 70.
Aha.
Kama ni Diamond V kwa kilo 70 unaweka vijiko 8. Lakini kama utapea kila siku utapea kijiko moja.
Kijiko moja.
Chumvi vile vile utachanganya kwa kilo 70, kilo 5.
Vile.
Kwa hivyo hizi bidhaa zote anaweza tumia kupakula na atumie Diamond V na atumie Makli kwa wakati mmoja.
Aha.
Zote zinahitajika ndani ya mwili.
At the same time. Okay.
Kila bidhaa iko na ile kazi yake tofauti inafanya ndani ya mwili. So
Asante.
Asante.
tunaweza zitumia zote.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Nimeelewa sasa.
Mugwanja anauza maziwa yake kwa kampuni ya maziwa kwa shilingi 34 kwa lita. Kama atapata maradufu kiwango cha maziwa kutoka kwa ng'ombe wake, pesa zake zitaimarika. Lakini ana mpango mwingine. Wateja wake kwenye mkahawa wanataka watengenezee mtindi laini au yoghurt. Sasa Hii ndio inaitwa kutengeneza soko lako mwenyewe.
Mkulima wetu Mugwanja analima spinachi katika shamba lake ndogo la jikoni kwa minajili ya matumizi ya nyumbani na mkahawa wake. Lakini kwa vile mtaalamu wetu kutoka Osho, Sam Waikwa, yuko hapa, hebu tuone anafikiria nini kuhusu mboga mboga zake. Mimi nikiangalia hii shamba Mugwanja, kazi hapa umefanya kazi. Yaani mtu akiangalia hii mboga anatamani tu kuila.
Asante. Asante.
Sam, unaonaje?
Kuna shida moja nimeona, kuna viwavi ziko kina caterpillars.
Naam, naam. Naam.
Ndizo zimetoboa toboa mashimo.
Aha.
Na utapata moja yake kama hii.
Ah, inatoboa.
Hii inatoboa.
Kwa nini inatoboa shimo hivyo?
Venye jinsi inakula, inauma, inatafuna.
Naam.
Inauma, inatafuna. Na itafanya hii spinach yake ile quality iishe.
Iende
Na
Aende chini.
chini.
mara mingi production yake itakuwa iko chini.
Naam. Na ni dawa gani hiyo atapiga?
Atatumia Atom. Dawa inaitwa Atom.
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 Yes, imetengenezwa na pyrethrum. Na hiyo utaweka 15 ml kwa knapsack ya 20.
Okay. Aha.
Ni vizuri upige jioni
Kwa hivyo ni wakati gani?
Jioni.
wakati wanatokea.
Aha.
Aha. Iko shida ingine umeona?
Shida ingine nimeona kuna leaf spot.
Hiyo ni gani?
Hii madoadoa.
Ah.
Ah.
Ukiangalia hapa utaona kuna madoadoa.
Okay.
Naam.
Na hii hukuja msimu wa baridi.
Aha.
Tuko na dawa yenye itazuia na itatibu. Utatumia dawa inaitwa Classic.
Classic.
Okay.
Yes. Hiyo utapiga, utatumia 25 ml kwa pampu ya 20, ya lita 20.
Aha. Okay.
Mimi na swali, wakati ambapo umeweka hii dawa kwa mboga, kwa sababu huyu ni pia anafanya biashara pale hotelini, ataweza kukula hiyo mboga wakati huo ama lazima angoje kwa muda?
Yes. Yeah. Hataweza kukula wakati huo. Kama Atom atagojea siku 3.
Naam.
Okay.
On Classic akipiga atagojea siku 7.
Kuna shida
Nimeielewa.
Kuna shida nyingine nimeangalia.
nyingine zaidi ya hapo? Naam.
Ukiangalia spacing ya shamba yake utaona hata kupita ni shida.
Wacha tumuulize Mugwanja, uliamuaje kufanya hii spacing hivi?
Hapa niko na shida ya ardhi ni kidogo, so nikafikiria probably nikizileta pamoja ndipo nitapata mazao mengi.
Ah. Aha. Uweze pia kutumia ile shamba kidogo ambayo uko nayo uweze kupata mazao ya hali ya juu.
Yeah, ile shamba kidogo Yeah.
Unaona umekuwa kuziweka spacing yani kiasi gani?
Kutoka spinach moja kwa ile ingine nimekuwa nikiweka kwa futi 1.
Futi 1.
Laini kwa laini nilikuwa nimeweka kwa futi 1.5.
Kwa hivyo futi 1 kwa futi 1.5.
Yes.
Wewe ndio mtaalamu hapa Sami, hiyo ni sawa?
Yes. Hiyo si sawa.
Mbona?
Kulingana na venye tunasemanga mambo ya spacing. Spacing ina depend na fertility ya shamba yako.
Naam.
Kukiwa na more fertility, kama yeye shamba yake ni fertile, hata ukiangalia ako na bolea huko.
Iko na ni udongo ambao uko na rutuba.
Udongo kuna rutuba. Hiyo ikiwa na rutuba mingi, spacing inastahili kuwa kubwa kidogo.
Aha.
Juu ikiwa kubwa, unajua hiyo boga itatoa matawi kubwa.
Aha.
Ndio uweze hata kupitia.
Okay.
Lakini kama rutuba yako, hiyo shamba umetumia sana, rutuba iko chini. Una spacing inakuwa kidogo. But kama kwa shamba yako, hii tunastahili tutumie 2.5 foot, 2.5, 2.5.
Oh, okay. Aha.
Yeah.
Vyema kabisa. Sasa naona wakati wetu wa kula umefika. Sijui kama sasa Mugwanja utasema vipi?
Spinach iko tayari.
Spinach tutakula ama tutakula?
Spinach iko tayari pale kwa hoteli.
Iko tayari?
Iko hapa tayari pale kwa hoteli.
Haya, sasa tuelekee pale tuone kama tutaweza kusaidika.
Okay. Okay.
Haya. Hey, ni tamu.
Kiburudisho cha kweli.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Hey, hey.
Bwana Mugwanja, na kazi ni mzuri na
Aha. Kabisa.
Asanti.
tumefurahia sana kuwa hapa nawe na tumefanya kazi nawe na natarajia kwamba umefurahia.
Asanteni sana, nimefurahia sana. Mmenifunza mambo mengi, mambo ya ng'ombe, mambo ya matunda yangu na hata kitchen garden ya mama, hata mama atafurahia.
Aha, na pia vile upishi wako unaonekana ni upishi mzuri sana. Hebu niulize wenzangu, Bwana Karis, upishi namna gani? Unafurahia? Haya basi, Karo, inaonekana kazi yetu hapa
Hapa kazi imekwisha. Wenzangu, basi tutaonana kwenye shamba lingine.
lingine.